Ambao mwaliko huo umetambulika kwa jina la Rajai Foundation Impact Gala. Tumehudhuria hapa kufahamu ni jambo gani ambalo tutawaalikia, jambo gani ambalo tumewaitia, jambo gani ambalo tunaenda kulifanya huko tunakowaitia. Lakini mkurugenzi wa Ashabul Kahfi ametambulisha na kusema kwamba amekuwa mlezi mzuri katika taasisi yetu ya Rajai Foundation, na Allah aendelee kumbariki sana na kuwabariki viongozi wake, waendelee kuwa na moyo huo huo. Wanasema al-ittihadu quwwa, umoja ni nguvu, na huu ndio umoja ambao unatakiwa katika mambo ya kheri. Wengi wanaweza kujiuliza katika Rajai Foundation Impact Gala tunalenga nini hasa? Kabla ya kuingia huko, tufahamu kwanza hii Rajai Foundation ni nini. Kwanza, Rajai Foundation ni taasisi isiyo ya kiserikali ambayo taasisi hii imejikita hasa katika kukuza maadili, lakini vile vile kukuza maendeleo ya jamii kupitia elimu, tamaduni, lakini vile vile matumizi ya vyombo vya habari, uzalendo pamoja na maendeleo ya vijana. Hiyo ni taasisi ya Rajai Foundation. Tukiendelea, tupo hapa kwa lengo gani? Tupo hapa kuwakaribisha rasmi kwenye Rajai Foundation Impact Gala. Huu ni mwaliko maalum. Kwanza kabisa unalenga kuonesha mchango na athari chanya ambazo taasisi yetu ya Rajai Foundation imekuwa ikishughulika katika mienendo ya kijamii, mazingira tunayoishi, katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Impact yenyewe. Aidha, tunaweza tukasema siku hiyo ya Impact Gala kutakuwa na utambulisho wa jambo muhimu sana ambalo litakuwa sehemu ya hatua mpya ya safari ya Rajai Foundation, na jambo hilo sitoliweka wazi isipokuwa tutakapohudhuria kupitia mwaliko huu, basi tutatambua zaidi na zaidi. Kwa kipindi chote ambacho tumekuwa tukihudumia jamii kama Rajai Foundation, tumeshuhudia mafanikio mbalimbali ambayo mafanikio hayo yamekuwa chanzo cha matumaini ya wananchi au wanajamii. Na mafanikio hayo siku hiyo inshallah itakuwa ni vyema kwa kila mtu kufahamu na kuona ni jinsi gani taasisi yetu ipo karibu na jamii, kwa sababu slogani yetu ni tumaini kwa jamii. Na mafanikio hayo kupitia jamii zetu zinazotuzunguka ni moja ya sababu iliyotusukuma na kuandaa Rajai Foundation Impact Gala. Hii tuliweke wazi kidogo, tunaposema kupitia yale yanayoonekana katika jamii yaliyofanywa na Rajai Foundation, tukawaeleze watu ni namna gani imekuwa, wamefaidika vipi. Kuliweka wazi hatumaanishi tunaenda kujionyesha au kutafuta sifa kwa watu fulani, haimaanishi hivyo, bali tunaamini kuwa tunapojikusanya kwa pamoja, hasa mbele ya wadau mbalimbali kutoka sekta mbalimbali, kwanza kabisa tunapata elimu, tunapata maarifa, lakini vile vile tunazidi kutanua wigo na uzoefu kupitia yale tuliyofanya, tukapata rai mpya, mawazo mapya, tukazidi kufaidika na tukaifaidisha jamii zaidi ya yale ambayo sisi tulikuwa tukiyafanya, ili tuendelee kujenga jamii yetu katika maendeleo mazuri. Na wanasema Waswahili, Jambo ambalo linafanyika gizani halifanani na lile ambalo linafanyika mbele ya macho ya watu. Kimaanisha kwamba siku zote jambo linalofanyika mbele ya macho ya watu ni tofauti na kufanya gizani, tukimaanisha kuna muda inatakiwa ionekane kinachofanyika ili kuwaita au kuwatia hamasa wenye uwezo wa kushirikiana na wewe kuiendeleza, kuipa jamii tumaini au kuipa jamii kile kinachostahili. Kwa hiyo ushirikiano huu unawahusisha Watanzania, lakini vile vile wale ambao si Watanzania, nchi mbalimbali. Ndiyo maana ya kuweka jambo katika macho ya watu. Kwa muktadha huo, tunawaomba wageni wote waliopata kadi, walioalikwa kwa kadi za VIP, VVIP, Royal, kwa wale ambao zimewafikia basi wafike kwa wakati ili washiriki nasi kikamilifu katika tukio hili muhimu biidhnillahi taala. Lakini kwa wale wote ambao hawakubahatika kupata kadi za mwaliko, tunawaomba waendelee kutufuatilia kupitia vyombo vya habari ikiwemo katika majukwaa ya YouTube, Instagram, Facebook, wapi wapi, watufuatilie huko ili wawe sehemu ya tukio hilo kwa namna nyingine. Kwa haya machache niwashukuru sana kwa kupokea mwaliko huu, lakini mengi tutayashuhudia siku hiyo insha Allah biidhnillahi taala. Karibuni sana, tuendelee kuipa tumaini jamii kupitia Sauti ya Jamii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo hilo litafanyika siku ya Jumapili tarehe 12 ya mwezi huu wa 7 katika ukumbi wa Peacock Hotel. Karibuni sana na tutawapokea.
Umetaja muda?
Muda kuanzia saa 10:30 tutakuwa ratiba yetu inaanza saa 10:30 inshallah na kuendelea.